Timu tunaweza tukaifunga 10 bila msemo.
Na ukamtuma nani utaji?
Yaani na mimi bana, nisameheni bana, mimi leo kama sina ni mudi nzuri.
Unajua ana siri huyu. Wewe una siri wewe.
Nimesemaje? Kolo nje ndani 15.
Dunduka ndio.
Raundi ya kwanza mara sisemi tano, hizo mkizisema zinakuwa zinajumlishika na kutoa. Nyie kuna timu tutaifunga 15, yaani tutaifunga 10 nje ndani 15. Sasa wajiulize wale kula 5 5 wanaweza kujumlisha idadi zao za magoli.
Nasikia walijaribu juzi sijui jana.
Si ndio hivyo? Hapo kodi sijatoa hapo. Yaani kuna timu nje ndani tutaifunga 15. Wale waliokula raundi ya kwanza
Ninongoneze. Ndugu majirani amesema
usiseme.
Ah bwana, tuibie kidogo.
Usiseme. Usiseme.
Tuibie kidogo.
Wewe lete swali la mpira.
mkubwa kashasema.
Na kule kwenye ufungaji bora Saido anakuja sasa hivi anazo chuma 7.
Lete swali la mpira. Sasa Saido jamani, sisi tumemuondoa kwenye timu yetu, ana msaada akaenda Geita.
Kibabu eti.
Kweli yule ndo anaweza kuwa mwokozi wa timu yao. Ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo, ujue Yanga bingwa.
Basi.
Yaani ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo, ujue huyo Yanga bingwa.
Basi Yanga
Nikutole mfano. Msimu uliomalizika Saido alichukua kiatu pamoja na Fiston Kalala Mayele.
kabisa.
Bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Ukiona Saido ndo mwokozi wa Makolo na Madunduka, basi ujue Yanga bingwa.
Wa Mongolia.
Yaani Yanga bingwa 100%. Kama unategemea kibabu kile, maanake kile kibabu cha maajabu.
Nishawaambia kwamba yule ana kazi mbili. Ana kazi moja mwenyekiti wa kijiji Burundi, kwenye kijiji chake kinaitwa Hintula kule Bujumbura. Hintula mwenye kina maana mjumba anasuluhisha kesi zote za mke na huyu sijui agombana.
Mjumbe wa nyumba 10.
Kuna muda anakuwa aonekane mazoezini Simba na ana kazi tena Simba.
Hapo nimesikia anasinzia kwenye tarawih.
Godi leo na humo ndani naambiwa mashushu alikuwepo wa Mamelodi Sundowns.
Ehe, sasa hilo ndo swali la boli.
Kumbe una akili.
Halo?
Nalitaka.
Na hayo ndo maswali ya boli.
Kumbe kwa nini ulichelewesha?
Niko nje hapo, uko wapi?
Yaani wewe mimi ninapokuambia uliza swali la mpira ndo nataka maswali kama haya. Sasa
No,
Kumbe una
pale ndo mnaelewa maana ya mwalimu Gamondi.
ngoja nipo kwenye interview hapa namaliza kama dakika 2 nakuja.
Yaani wakati anafanya ile rotation unamuona
kuchezesha kikosi hichi.
Ah no, nje.
Kibwana Shomari, unajua kuna yao yao kwasi. Lakini unapomwona Mudasiri mzee wa kupokea simu yuko nje ya kiwanja, usitegemee kwamba ana mechi na Mamelodi.
Nje kabisa. Nje ya uwanja.
Atakaa nje.
Usipungue kodi ya namna hiyo. Unapomuona labda Dickson Job anacheza kwenye zone ya namba 6, yaani usitegemee kwamba mechi na Mamelodi Dick anaweza akacheza kwenye position ya namna ile.
Hapa kuna mlango wa kutokea tu hapa, mlango wa kutokea hapa. Na kina Godi Yanga.
Kwa hiyo ile inaitwa ni mbinu mbadala, kwa sababu sisi tunaelewa kuna mashushushu wametumwa kuja kuiangalia Yanga ili kwenda kucheza mchezo wa Mamelodi, na sisi kwenye hii michezo miwili hapa, sijui umeona leo kuna kabarua kametumwa kwenye peji ya hawa wa mchongo hapa
Hapa kina Godi Yanga. Ukija hapa unaniona.
Umeona?
uza, au hamjaona ile barua ya hawa wa mchongo wenye uwanja huu, hawa
Umeona?
Imeonekana Dube, Prince Dube
wa mchongo, yani yule anaitwa Zaka za nini,
au nani?
Zaka za mikazi sijui.
yule
Zaka za ok.
katuma kibarua chake cha mchongo leo. Sasa leo kwa nini hamjauliza kwamba Dube anatakiwa na nani? Nyie si mlisema Yanga Afrika ndio tulikuwa tunahusika
Vimehusishwa vitabu viwili
Sisi hatuna muda huo.
kwenye ule mkeka?
sasa hivi.
Mmeona Yanga ikitajwa pale?
Hapana,
Mmeona Yanga ikitajwa?
hayupo.
Lakini wamemuona nani?
Timu gani na timu gani ambazo zinahusika na ishu ya Prince Dube? Naomba nijibiwe na waandishi leo.
Simba na Al Hilal. Simba na Al Hilal.
Wanaohusishwa na ishu ya Prince Mpumelelo Dube.
Dunduka,
Kwa hiyo si tunaposema Dube aachwe, tunapigania uhuru wa wachezaji. Hatusemi kwa sababu tunamtaka na wala hatuna mikakati. Jamani, Azam ameandika barua leo kwenye peji yao, si ndio? Timu gani na timu gani zimepeleka ofa za kumhitaji Prince Mpumelelo Dube?
Dunduka, Mongoli, Makolo, ndio
Madunduka, Makolo, Makolo Bwanji ndio waliohusika na mchezo mchafu wa kumuondoa Prince Dube Azam FC. Sasa kwa sababu wameshaonyesha nia timu kutoka Tanzania, maana pale peji imeandikwa timu kutoka Tanzania ni Makolo, Makolo Bwanji, Madunduka, na timu kutoka Sudani ni Al Hilal.
wa Mongoli Al Hilal.
Kwa hiyo hawa watu wawili hawa ndo wachonganishi wa wachezaji, hawa ndo wachezaji wakiwa na mikataba hani, hawa ndo wafitinishaji kabisa, waharibifu, hawa ndo wakuishi nao.
Akati
Sisi Young Africans hatuwezi kuwa na michezo michafu. Tukisema mchezaji tunamtaka, sisi tunakuja mazima, tunaleta ofa.
mezani
We kama unaachia achia, kama utaki tembea, sisi tunaenda kutafuta mali sehemu nyingine.
kaa kushoto.
Lakini wamemlaghai Prince Dube na leo wamejifanya wameleta ofa zao hapa Azam FC, na Azam leo wameyasema hadharani. Sasa tunawaomba mwacheni Azam achague pa kwenda, kati kwa Makolo na kule Al Hilal, tujue kweli Dube hizo timu anazitaka au atachagua mwenyewe timu ya kucheza.
Alafu Godi, unajua Madunduka wana mtindo wa zamani, eti mtu anayekufunga ndo unamsajili. Si kwa zama hizo.
Umesikia kumbe wakifungwa ndo wanasajili.
Sasa za ndani Mbangula ipo kwenye on process.
Haya, leta swali lako. Saizi wanamtaka Mbangula.
Yeah.
Mayele sio mchezaji wetu, Mayele mchezaji wa Piramidi.
Na yule jini si wamchukue mchezaji wa Pyramid.
Kwa hiyo kama anatakiwa wala sisi Yanga hata ituhusu. Mimi kama shabiki wa Yanga, Mayele tulishamalizana naye baada ya kuondoka kwenye klabu yetu, kaenda klabu nyingine na sasa hivi ni mchezaji wa klabu nyingine. Sisi hatuhusu. Kwa kama anatakiwa na Azam, hilo swali naomba apelekewe nani yule? Ibwe au Zakazakazi, maana kwa wale na wasemaji part 1 na part 2. Tafuteni kama msemaji wa part 1 au part 2. Sisi Yanga Afrika